Sasa kama mtu anakuambia bwana, baadaye ukomboe nywele, ukomboe masikio, ukomboe macho, mpaka kucha baadaye utakomboa. Sasa akisema toage hata 10,000 10,000 tu shilingi ngapi? Kazi ya Yesu inakanyagwa wapi? Ndio maana lazima mafundisho tulionayo uelewe kwamba Mungu alimtuma Yesu Kristo aje waokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Haleluya. Sasa leo hatusemi Paulo, ila mimi na wewe ndio mimi nimeokolewa. Na msimamo wangu uone mimi nimeokolewa. Maisha yangu yawe mimi nimeokolewa. Shetani anaponiletea mawazo mawazo, mimi nimeokolewa. Haleluya. Ninapotembea kuna vita, mimi nimeokolewa, siko tena kwenye mashambulizi. Mstari wa 14 unasema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani usamaha wa dhambi. Kwa hiyo natembea nina ukombozi. Haleluya. Natembea nimehamishwa, siko kule tena. Natembea kwenye nguvu za giza nimetoka. Natembea sishambuliwi na chochote. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo lazima uwe na msimamo huo, mimi nimeokolewa. Haleluya. Hebu sema mimi nimeokolewa.
Mimi nimeokolewa.
Haleluya. Kwa hiyo nitaishi kwa kujua mimi nimeokolewa. Chochote kinachonifuatilia mimi nimeokolewa. Jina la Bwana libarikiwe sana.